Katika kutekeleza azma ya kumkomboa mwananchi mnyonge, TAKUKURU imefanikiwa kurejesha kwa wananchi 13 mashamba yenye jumla ya ekari 30 na nyumba mbili kutoka kwa Bwana Nelson Ndalu maarufu kama Osama. Huyu mzee ana umri wa miaka 67, mkulima wa kijiji cha Makole kilichopo kata ya Chamkoroma wilaya ya Kongwa. Bwana Osama ambaye anafanya biashara ya kukopesha fedha bila kufuata taratibu za ukopeshaji amekuwa akitoa mikopo kandamizi kwa wananchi wa kata ya Chamkoroma, ambapo wananchi wengi walishindwa kurejesha mikopo hiyo yenye riba ya kuanzia 100% katika utaratibu maarufu kama shilingi kwa shilingi, na hivyo wakapoteza mashamba na nyumba zao walizokuwa wameweka kama dhamana. Shilingi kwa shilingi, kwamba umekopesha shilingi moja utalipa shilingi moja na shilingi moja na juu ya hapo kama riba. Umekopesha milioni 1 utalipa milioni 1 na milioni nyingine ya ziada. Baada ya TAKUKURU wilaya ya Kongwa kupata malalamiko ya mwananchi mmoja mwezi Mei mwaka huu, ilifanya uchunguzi na kubaini kwamba ni kweli Bwana Osama amekuwa na tabia hiyo kwa muda mrefu, na baadaye wakatokea wananchi wengine ambao nao walikuwa na malalamiko ya kudhulumiwa, na hivyo kuifanya TAKUKURU kumshikilia mkopeshaji huyo ambaye tarehe 27 Mei mwaka huu aliridhia kurejesha mashamba na nyumba mbili kwa wananchi hao 13 baada ya kulipwa fedha alizowakopesha, fedha zile tu alizowakopesha. Vilevile TAKUKURU mkoa wa Dodoma imerejesha kiwanja namba 3 kilichopo Kitalu Kiu Iyumbu New Town Center kwa mkurugenzi wa jiji la Dodoma baada ya uchunguzi kubaini kwamba aliyekuwa mhasibu wa iliyokuwa mamlaka ya ustawishaji makao makuu Dodoma CDA alimwezesha rafiki yake kupata kiwanja hicho kwa njia za udanganyifu. Uchunguzi wetu umeonyesha kwamba malipo ya awamu tatu yenye jumla ya shilingi milioni 43 laki sita kumi na tatu na mia sita yaliyoonekana kufanywa kulipia kiwanja hicho kati ya Juni 2016 na Januari 2017 na kukatiwa stakabadhi za malipo ni batili, kwani fedha hizo hazikupokelewa na risiti za mfumo wa Epica ni za kugushi. Aidha, rafiki aliyeonekana kupewa kiwanja amekana kufanya malipo, hivyo pamoja na kukirejesha kiwanja hicho katika halmashauri ya jiji na kuokoa kiasi cha thamani ya kiwanja hicho, taratibu za kiuchunguzi zinaendelea ili mtuhumiwa achukuliwe hatua stahiki. Ndugu waandishi wa habari, katika hatua nyingine, TAKUKURU mkoa wa Dodoma imemfikisha katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma Bwana Richard Joseph Zablon, huyu ana umri wa miaka 32 na ni muuguzi wa zahanati ya Chamwino iliyopo hapa jijini Dodoma na kumfungulia shauri la jinai namba 13 la mwaka 2020 mbele ya hakimu Pasco Mayumba kwa makosa ya kuomba rushwa shilingi 100,000 na kupokea shilingi 60,000 kinyume na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza A cha sheria ya kuzuia rushwa sura ya 329 marejeo ya mwaka 2019. Tarehe 11 Mei mwaka huu tulipokea taarifa kutoka kwa mwananchi mmoja kwamba mke wa huyo mwananchi yupo katika hospitali, yuko katika zahanati ya Chamwino akihitaji huduma ya kusafishwa kizazi, lakini mshtakiwa amehitaji apatiwe fedha ndipo afanye hiyo kazi. Wakati mtoa taarifa bado yupo hapa ofisini kwetu, amekuja kuripoti, yuko hapa ofisini kwetu. Mshtakiwa alimpigia simu akisisitiza apewe fedha yake kwa kuwa tayari ameshamsafisha mgonjwa. Lakini mtoa taarifa yetu akamwelekeza kwamba amwache mgonjwa aondoke, kwani fedha zake atapelekewa. Hata hivyo, mshtakiwa aligoma na kuamua kuondoka na mgonjwa kwenye gari yake binafsi kwenda naye nyumbani kwa mgonjwa ili akachukue hiyo rushwa yake. Maafisa wa TAKUKURU mkoa wa Dodoma walimkamata mtuhumiwa huyo na tulipokamilisha uchunguzi amefikishwa mahakamani juzi. Tukumbuke kwamba serikali yetu imeweka huduma hiyo kuwa ni bure na ni kinyume na maadili ya uuguzi kuhitaji rushwa kwa ajili ya kutekeleza wajibu wako. Vile vile leo kwa kushirikiana na ofisi ya mashtaka ya mkoa wa Dodoma tunatarajia kumfikisha katika mahakama ya wilaya ya Bahi Bwana Yusuf Ramadhani Chuma, huyu ana umri wa miaka 39. Yeye ni mkazi wa Bahi na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mpamatwa iliyopo wilaya ya Bahi kwa makosa manne ya kugushi na kuwasilisha nyaraka zenye maelezo ya uongo kinyume na sheria ya kanuni za adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2002. Uchunguzi wetu umeonyesha kwamba Juni mwaka jana mtuhumiwa aligushi muhtasari miwili ya kamati ya shule mkutano wa walimu kuonyesha kwamba waliridhia kwamba kiasi cha shilingi 469,500 Itolewe kwenye akaunti ya shule, na huku akifahamu kwamba ni uongo, na aliwasilisha muhtasari hiyo kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Bahi kwa ridhaa yake. Ikumbuke kwamba fedha katika ngazi za shule hutolewa benki baada ya vikao halali kukaa na kuridhia ili kujua matumizi ya fedha hizo na kudhibiti ufujaji pamoja na kuboresha uwajibikaji. Ndugu waandishi wa habari, napenda kutumia fursa hii vile vile kuwakumbusha wajumbe wa mkutano mkuu wa uchaguzi wa chama cha walimu CWT ngazi ya taifa ambao unatarajiwa kufanyika wiki hii hapa jijini Dodoma kwamba ni vema wazingatie taratibu za chama chao na sheria za nchi na kujiepusha na vitendo vya rushwa au kuwa katika mazingira ambayo yanaashiria uwepo wa vitendo vya rushwa, kwa kuwa TAKUKURU ipo kila kona na tutashughulika na yeyote ambaye tutapata taarifa au tutamhisi ameshiriki, anashiriki au anakusudia kushiriki katika vitendo vya rushwa kuhusiana na uchaguzi huo. Na hasa kwamba wajiepushe kupewa fadhila za malazi, chakula, vinywaji na usafiri kama kishawishi, kwani wote watoaji na wapokeaji rushwa wana hatia. Hivyo na washauri wajumbe, wagombea na wapambe wao wajihadhari na vitendo vya rushwa na wajiepushe na mazingira yenye viashiria vya rushwa, kwani katika utekelezaji wa majukumu yetu unaweza ukajikuta unakosa fursa ya kufanya kampeni au hata kushiriki uchaguzi. Tusifike huko. Na jana usiku kuamkia usiku wa leo wako ambao tayari tumewapata. Tunaendelea na uchunguzi. Tukigundua kwamba kuna ushahidi wa kutosha tutatoa taarifa. Tunawashukuru wananchi wa mkoa wa Dodoma kwa kuendelea kutupa ushirikiano na tunaendelea kuwasihi kuwa mstari kushiriki vitendo vya rushwa na kutoa taarifa kwetu, nasi tunaahidi kutekeleza wajibu wetu kwa kuzifanyia. Nashukuru sana.